Hongereni kwanza kwa kufuzu kwenda fainali za AFCON. Tunashukuru tushazipata za kutosha hizo. Sasa bodi ya ligi tumekuja na masuala yanayohusiana na uendeshaji wa ligi. Hivi karibuni tulikuwa tuna kikao cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ambapo kilipitia mwenendo wa ligi tunavyoendelea kwa mechi ambazo zilikuwa zimepita na kufanya uamuzi ufuatao. Tulikuwa tuna mechi nambari 299. Hii ni mechi ya Yanga na KMC. Ilichezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini kwa matukio mawili yamejitokeza. Kwa hiyo kamati imefanyia uamuzi matukio hayo. Matukio hayo ni la kwanza, timu ya Young Africans iliingia uwanjani kwa kutumia mlango ambao sio rasmi. Lakini la pili, kwenye mechi hiyo hiyo wakati wa mapumziko timu haikuingia kwenye dressing rooms, baadaye ikakaa kwenye corridor. Kwa hiyo kamati kwa kuzingatia kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 49 ambayo inahusiana na uendeshaji wa ligi imeitoza Young African fine ya shilingi milioni 3 kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kutumia mlango ambao sio rasmi, lakini vile vile imeitoza faini ya shilingi milioni 3 tena kwa kosa la kutoingia vyumbani wakati wa mapumziko. Lakini kamati wakati inafikia uamuzi huu vile vile ilizingatia kwamba hilo ni kosa linafanywa na Young Africans kwa mara ya tatu kwa msimu huu. Walishalifanya hilo kosa kwenye mechi kati yao na Coastal Union. Wakarudia tena kosa hilo kwenye mechi ya Simba. Kwa hiyo kamati wakati inafikia uamuzi ilizingatia na masuala hayo. Lakini vile vile kwenye ligi daraja la kwanza tulikuwa tuna mechi namba 99 ya kundi B kati ya Polisi Tanzania na Arusha United Sports Club. Katika mechi hii timu ya Polisi Tanzania imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 43 kanuni ndogo ya kwanza inahusiana na udhibiti kwa klabu. Na kwa nini faini imetozwa? Ni kwa sababu ya vurugu zilizofanywa na washabiki wa timu ya Polisi Tanzania wakati wa mechi hiyo. Ingawa vurugu hazikuathiri mchezo, lakini zimefanyika kinyume na kanuni za uendeshaji wa ligi zinavyoelekeza. Lakini kwa upande wa ligi daraja la kwanza tena tumepokea barua kutoka timu ya Arusha United Sports Club ya kujitoa kwenye ligi, na kamati baada ya kupitia barua imetoa maelekezo mengine kwa Arusha United Sports Club kabla haijafanya uamuzi kuhusiana na swala lao la kujitoa kwenye ligi. Kwa hiyo Arusha United wamepewa maelekezo, kuna vielelezo ambavyo wanatakiwa kuviwasilisha kabla kamati haijafanya uamuzi kuhusiana na hiyo barua yao ya kujitoa.